Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Diamond kuwa ameposti chombo kipya, familia ya Pagawa
Yep. Ndugu na jamaa, ndugu na wananchi, wapenzi wafuatiliaji na wakaaji wa WCB.
wamepagawa.
Wamepagawa. Ni hatari sana.
Ni hatari sana. Sasa wamepagawa na mtoto,
Wamepagawa na mtoto au ngoma au vyote. Mtoto mkali, pisi kali.
chombo kipya. Sasa kama ambavyo tumetoka kukuletea taarifa kwamba Diamond bwana kaweza kuposti video ambayo inaonyesha yupo na mtoto mpya, mtoto mkali, mtoto kweli, au sio?
Kanyoka.
Mtoto kanyoka kweli kweli kama rura.
Nzuri aisee.
Anasemaga mtoto kanyoka kama rura.
Aristote.
Kama mtoto kanyoka kama rura.
Kama lula. Kwa hiyo maanake mtoto mzuri of course, na hatujajua kama ni mali yake au ni video.
Au video vixen. Unajua mambo yale.
Pia sometimes unajua Diamond anasema sasa hii pisi ni kali.
Sema nini? Isingekuwa mali yake angemtagi.
Angemweka au
Angemweka, lakini sasa hivi hajamtagi. Maana yake ni kwamba ameamua tu kumuonesha kwamba bwana, mimi sasa hivi niko na mtu. Unaona bwana, lakini sasa nyie siaga mnajiita wambea, tafuteni huko.
Na kwa nini aposti usiku?
Alafu kwa nini aposti usiku?
Usiku watu wamelala, usiku wa manane.
Anataka kutuaminisha nini?
Usiku wa manane watu wameshasinzia, labda kwa ameenda kwenye bata Masaki huko.
Usiku wa manane watu wamesinzia. Unataka kutuaminisha nini? Bwana, kaka wa Diamond RomyJons anajitaga kaka wa Diamond, ndio jina ambalo analipenda sana.
Yep. Yani kaka wa Diamond.
Umesema leo alikuwa anafanya mazoezi alafu akaandika
Anafanya kaka wa Diamond akiwa anafanya mazoezi. Yani hana mambo mengi. Kwamba ni afu kwenye ukienda kule kwenye page yake amepost hiyo video ya Diamond, anakuambia kwamba Diamond akiwa kwenye gari yake kali, akiwa na mgeni wake, rafiki yake aliyokuja kumtembelea. Sasa rafiki yake sasa, ndugu yangu, hatujui ni wa wapi.
Sasa RomyJons bwana, baada ya kuona Diamond kashusha kitu kipya, yeye amekuja na kuandika kwamba mdogo wangu Diamond kaanza, amkeni amkeni nyie, mnalala mna raha gani?
Kama Mondi ambaye yuko macho.
Bado yuko macho, anakula burudani na mrembo wake, mna raha gani?
Alafu nyewe mmelala, mnalala gani? Kwamba acha nilale, kwa sababu mtu anayelala manake maisha kidogo, unabidi ulale upumzike.
Kayamaliza. Anasema mdogo wangu Diamond kaanza, nyie amkeni amkeni, mnalala mna raha gani?
Kwenye dunia hii.
Mnalala mna raha gani?
Sawa sawa.
Hizo kauli zilikuwa zinaniuzi.
Unalala unalala gani wewe kijana?
Unalala una raha gani wewe? Amka usafishe kiwanja, unalala una raha gani?
Unalala unalala gani? Mpaka kufikia unalala
Kwa sababu unajua mtu ukilala maana yake maisha umeshamaliza.
Lakini pumzika muhimu sana, hata kiafya nakwambia toka ulale masaa yasiyopungua 8.
Sasa Kiafrika sasa, ndugu yangu. Huyu hapa akaja akasema awote. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje RomyJons yeye kimeumana, maana si ndio anawashusha, kwamba kimeumana maana si ndio anawashusha. Tuna apply hapa XX kwenye YouTube yake, XX kaja.
Tuna apply sasa.
Kwamba tuna apply hapa XX au ndo sasa?
Labda sasa mwenye YouTube yake kaja sasa.
Atajua mwenyewe. Kwa sasa kwamba kuhusu Ndombolo itakuwaje sasa? Anasema tumkaka mbona kazima vibatali vya watu jamani.
Wimbo Alikiba.
Wimbo Alikiba.
Okay, nini Ndombolo?
Ndombolo wewe.
Kwa maana yake akija ataenda kuikalisha.
Tunacheza ndombolo. Ngoma ishagaenda sokoni.
Ngoma isha siku nyingi ile inakaribia wiki sasa hivi.
Kwa sasa kwamba yani wewe akili zako unazijuaga mwenyewe RomyJons. Mwingine sawa kwamba RomyJons sawa, tumeamka kaka. Mwingine sawa kwamba tumekunywa energy za kutosha, usingizi unaanza saa 11 alfajiri kaka wa Diamond. Huyu mwingine anasema kwamba eti tumelala tuna raha gani? Da jamani. Kwa sasa kwamba we jamaa utengwe, maana ni unafiki sana.
Wali ya juu.
Huyu mwingine anasema kwamba hapo sasa tunaumia ni sisi, kwa sababu kwamba tuombee msamaha kwa Simba jamani, kwa sababu kwamba mdogo wako anapenda kuzima vibatari vya mwenzie. Huyu mwingine anasema kwamba oh my God, kwa sababu kwamba tunajua kuwa ni mdogo wako, itoshe basi. Kwa sababu kwamba huyu mdogo wako mbona shida sasa, au anataka tumchongee sanamu lake hapa Tanzania, maana kaa anatisha.
Kazidi. Unajua la ya mwanaume Unapoachana na mwanamke fulani inabidi utafute mwanamke aliye bora zaidi. Na hata kama ni mwanamke umemwacha mshikaji, basi tafute mshikaji ambaye pia atakuwa na muonekano bora zaidi kuliko ule uliokuwa naye.
Sawa kabisa.
Kwa Diamond ndio maisha anayoishi nayo hayo.
Sawa kabisa.
Aliachana na Zari, akaja akachukua Katanasha, watu wakasema kazai kazungu si nini vitu kama.
Kazuri.
Sasa ameachana na Tanasha, angechukua tofauti na akawa wangekuwa wanamlinganisha Hamisa, Zari, Tanasha, asema yaani Diamond ameishiwa.
Wakasema Diamond kapotea.
Lakini sasa hivi kaja na chuma kutoka Iraq, sijui wapi Dubai, sijui ni wapi, si wapi India, hatujui ni wa wapi, eh? Au Indonesia huko hatujui ni wapi, eh? Yaani hatujui ni wapi, ila ni mzungu. Sasa wazungu ni wa nje kabisa, hatuhesabu, hatuongelei Kenya, si Uganda, Rwanda.
Au ni yule wa South Africa mweka bridge.
Huyu pia rangi imekolea kizungu, yule kidogo ana Uafrika kwa ndani.
Okay, huyu ni mzungu mzungu kweli.
Yaani hapa ni mzungu mzungu. Yaani ukimwangalia hivi unaona inakuja labda mahasimu ndugu yangu sometimes hatujui, lakini wasije tukambishia zaidi, lakini unaona kuna utofauti fulani hivi.
Unasema kwamba sisi wajinga sana tunampenda mdogo wako bila sababu yoyote. Anasema na sababu kubwa ni mziki wake tu.
Okay. Wanampenda mdogo wake na Diamond na RomyJons.
Unasema kwamba umenifanya nicheke kwa sauti usiku huu, eti mbona usiku huu mbona tumeshaamka, tuna raha gani sisi? Kwa sababu kwamba atashinda, kwamba atashinda. Okay, huyu hapa anasema kwamba nakukubali sana mwanangu, fanya umuombee sasa na mdogo wako apate tuzo. Huyu hapa akasema kwamba tuzo atashinda, asiposhinda ni moja kati ya matokeo, lakini naona kama upepo unavuma sana Tanzania. Anasema lazima tutapita nayo.
Haya, tuzo hata mimi na hakika Diamond mwaka huu ni mwaka wa kwake. Tuzo ya BET inakuja Tanzania.
Na akichukua tuzo huko nako kadada, tunaweza kusema kadada kana baraka.
Kwa Amna, sio ni sisi wa Tanzania maombi yetu. Sio katoto kana baraka. Kasije kakajisifu. Kakajisifu. Unaona nilimkuta hana hata tuzo ya BET. Hakuna. Nimkuta hana chochote na matuzo tu madogo madogo. Hakuna, sisi ndo tumepiga malalamiko mengi.
Kwa matuzo madogo madogo ndo alikuwa mengi.
Yalikuwa mengi kwenye kabati. Tuzo kubwa ilikuwa hamna hata moja. BET ndo baada ya mimi kufika ndo akachukua.
Sasa kwamba my brother, tumeshaamka mara 10 zote, tunapita kwenye YouTube tuna search Diamond, ila wapi? Hebu mwambie atoe ngoma brother. Kwa sasa kwamba RomyJons, hapo ndo patamu sasa. Si wanalalamika na wabania, sasa ndo kaanza. Huyu mwingine anasema kwamba mambo ninayo yataka mimi ndo haya sasa. Anasema Nasibu anapenda Nasibu, wanaumia wengine. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe brother Romy ni muhuni kama wahuni wengine tu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.